Ya humu nchini. Ligi ni ligi ya SportPesa Premier. Bandari wapo kidedea hadi sasa, jumla alama 32, wanafuatwa kwa karibu na mabingwa wa mwaka 2008 ni wale ambao wamecheza michuano Mathare United wamecheza michuano 16, hao wengine wote michuano 15. Tuende katika ukurasa wa pili sasa, Madhaka. Tererere. Leo najiparaha tu studioni. Naam, Sofapaka katika nafasi ya sita, manake wana jumla alama 24. Sony Sugar wanamiwa hawa Sony baada ya michuano 16, sawia na nafikiri Mathare United wana jumla alama 22, wako katika nafasi ya saba. Western Stima namba 8 mgongoni alama 22. Kakamega Homeboyz wamecheza michuano 16. Timu zilizocheza michuano zaidi ya wengine ni michuano 16, mchuano mmoja zaidi ya wengine, lakini Gor Mahia wamecheza michuano kama miwili hivi, hivyo basi na michuano miwili kibindoni, au sio? Nzoia Sugar namba 10 mgongoni baada ya michuano 15 wametoa ushindi mara 5. Yaani hao toka ushindi mara 5, wakapoteza mara 5, wakatoka sare mara 5, wana jumla alama 20 na wamecheza michuano 15. Ndivyo mambo yalivyo katika ligi hii ya SportPesa Premier. Naam, tuende katika ligi ya daraja la chini, ligi ya NSL. Mchuano unaendelea hadi sasa, ni mchuano kati ya Wazito na Talanta. Sijui kama tuna hizo picha ama hizo picha hazipo. Matokeo ya NSL. Patrick, tuendelee mbele, tuende katika mchezo ule wa golf ambapo Patrick Miti aliweka alama 44 na kutoa taji la jumla la golf la captain katika michuano iliyoandaliwa Ruiru Sports Club. Michuano hii iliyovutia washiriki zaidi ya 270. Aidha, ilikuwa ni kivutio kwa idadi kubwa ya mashabiki waliofika kuliwaza macho. John Mwaura aliyeshamiri upande wa kinadada aliweka alama 42. Huu ni mwaka wake wa 5 kushiriki katika michezo hii ya golf. Aidha, mashindano haya yametumiwa kusaka talanta chipukizi katika mchezo huo.
It was awesome. I mean, the crowd was unprecedented. We had more than 270 people. In terms of even brand value, what you get out of it, it's a beautiful day out. The golf was not very good, but we did play. We enjoyed ourselves.
This was a great day. It was a day that I was marking the end of my first term as a captain. Interestingly, I'm going to be back to be the captain in the remaining part of the year. But it was a day for us to celebrate the successes that we have had for the past 1 year.
Na kuna kwamba Yomif Kejelcha kutoka Uhabeshi alivunja rekodi ya Hicham El Guerrouj wa Morocco ya dakika 3 sekunde 48.45 baada ya kuibuka mshindi kwenye mbio za maili 1 za ukumbi wa ndani siku